Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Watu wengi wamekuwa wakitamani kufanikiwa na wamekuwa wakijitahidi sana kupambana kwa kadri wawezavyo ili kufanikiwa, lakini wamekuwa wakijikuta hawafanikiwi. Ni vitu vipi vimekuwa vikisababisha wasifikie mafanikio? Ni vitu vipi vimekuwa vikisababisha washindwe kutimiza ndoto zao? Leo tutakwenda kuviongelea vitu vitano ambavyo vimepelekea watu wengi washindwe kufanikiwa au washindwe kutimiza ndoto zao. Kitu cha kwanza, hasira iliyopitiliza. Kama una hasira iliyopitiliza, kwa mtu mwenye hasira iliyopitiliza, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Kwa sababu mtu anapokuwa na hasira iliyopitiliza, anaweza kujikuta ameharibu kitu, au anaweza kujikuta amefanya mambo ambayo hata hakutarajia. So mtu anapokuwa na hasira iliyopitiliza, inakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Kumbuka tu, wahenga walisema hasira hasara. So kama unataka kufanikiwa, huna budi kupunguza hasira. Usiwe na hasira iliyopitiliza. Jitahidi kudhibiti hasira. Kitu cha pili, wivu uliopitiliza. Yaani kama una wivu uliopitiliza, huu tunaita wivu, tuseme wivu wa shetani, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Ukiona mtu fulani amepiga hatua kidogo, wewe unakuwa na wivu uliopitiliza. Labda mke wako humwamini amini, mume wako humwamini amini. Kama una wivu uliopitiliza, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, acha wivu uliopitiliza. Kuwa na wivu wa kimaendeleo, wivu wa mafanikio. Usiwe na wivu wa kinafiki, usiwe na wivu wa kishetani. Ukiwa na wivu wa kishetani, hutaweza kufanikiwa. Tabia tatu inayopelekea watu wengi wasifanikiwe ni kuwa na roho mbaya. Yaani mtu anakuwa na roho mbaya, hutaki wenzako wafanikiwe, hutaki kuonyesha wenzako njia za mafanikio. Usipotaka kuonyesha wenzako njia za mafanikio, na wewe hutafanikiwa. Au kama hutaki wengine wafanikiwe, na wewe huwezi kufanikiwa. Yaani unaombea wengine mabaya. Kumbuka unapoombea wengine mabaya, na wewe pia kuna wanaokuombea mabaya. Ukiombea wengine mema, na wewe kuna wengine watakuwa wanakuombea mambo mema. So acha roho mbaya kama unataka kufanikiwa. Kama unaweza kumsaidia mtu, msaidie. Kama unaweza kumuonyesha njia, muonyeshe. Kwa kufanya hayo ndiyo utaweza kufanikiwa. Usiwe na roho mbaya. Lakini pia matumizi ya vileo kupitiliza imekuwa ni sababu nyingine ambayo imekuwa ikipelekea watu wengi wasifanikiwe. Unakuta mtu kila siku ni mlevi, kila siku ni mlevi, anatumia vileo vya aina mbalimbali. Aidha anakunywa pombe, aidha anatumia madawa kulevya, aidha anatumia vitu vya ajabu ajabu. Yaani vitu kama hivyo vileo vimekuwa vikipelekea watu wengi washindwe kufanikiwa. So kama unataka kufanikiwa, tumia vileo lakini kwa kiasi. Tumia labda kama siku za weekend, siku moja tu, aidha Jumapili usiku kabisa, ukiwa umeshafanya kazi zako zote, hapo ndio unaweza kutumia. Tena usipitilize, tumia tu kwa kiasi kidogo, usitumie vileo kupita maelezo. Lakini pia tabia tano ambayo imepelekea watu wengi wasifanikie ni kupenda starehe. Kuna mtu mwingine starehe yake ni ngono, muda wote anafikiria ngono tu, yuko tayari kulipia hata mapesa kiasi gani ili mradi afanye ngono. Kama unapenda sana starehe, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Kumbuka wahenga walisema starehe gharama, so itakuhitaji utumie gharama kubwa, gharama kiasi kikubwa sana kwenye starehe, ambapo utajikuta unashindwa kufanya mambo ya maendeleo, utashindwa kutimiza malengo yako kwa sababu ya kupenda starehe. Muda mwingi utakuwa unawaza starehe, muda mwingi utakuwa ukipata pesa unawaza tu starehe. So kama unataka kufanikiwa, penda starehe lakini kwa kiasi, usipitilize. Asante sana mpendwa mtazamaji, kumbuka kusubscribe channel yetu ya Badeda ili uweze kupata vitu vingi ambavyo tutaweza kufungua.